Mnaziandikaje kwa namba za Kirumi? Namba za Kirumi mmesoma? Mnaziandikaje zile senti? Senti 5 mnaiandikaje kwa Kirumi? Mimi naomba nimlishe mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msalato kipande cha keki kwa shilingi 20,000. Ninaitwa Abilius Wamara, msimamizi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate. Pamoja nami nimekuja na msaidizi wa mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy pamoja na mwandishi wa habari wetu wa taasisi ya Fountain Gate Academy. Awali ya yote, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo ameweza kutufikisha siku ya leo ambapo tunaadhimisha mahafali ya 45 ya vijana wetu hawa, ambapo leo katika kalenda ya shule ndio tunafika hitima yao wakiwa wamebakiza siku takribani 8 za masomo kabla ya kuhitimu elimu yao ya msingi. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya shule. Naomba nitambue uwepo wa mwalimu mkuu. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa serikali. Naomba nitambue uwepo wa majirani. Natambua uwepo wa walimu wote. Ninatambua uwepo wa wazazi wote. Lakini kimsingi zaidi ninatambua uwepo wa vijana wetu hawa ambao wanahitimu elimu yao ya msingi. Sijawaacha nyuma wale vijana wadogo zao na hawa ambao wanabaki shule kuendelea na safari yao ya elimu hii ya msingi. Lakini pia nipongeze walimu wote kwa namna ambavyo mmeweza kufanya maandalizi ya siku ya leo chini ya uongozi wa shule. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi, wamefanya vizuri sana. Mpaka mmejumuika mahali hapa leo hii, ni dhahiri kwamba uongozi wa shule uko imara, lakini pia walimu wako vizuri. Wakati vijana hawa wanaendelea kutumbuiza hapa mbele na kutuonesha wamejipangaje baada ya masomo yao hata ya elimu ya chuo kikuu. Nimependa kijana aliyesema anatamani kuwa mwalimu. Mwalimu ndiye nguzo ya dunia. Taaluma zote mnazoweza kuzisikia duniani, uwe ni uhandisi, uwe ni urubani, uwe ni unahodha, uwe ni utabibu, chanzo ni mwalimu. Tuwapigie walimu makofi. Shule ya awali na msingi Msalato ni shule ambayo imebarikiwa sana. Ni shule ambayo inatoa malezi, lakini malezi hayo kwa asilimia 99 yanatolewa na akina mama. Tuwapigie makofi wanawake wote.
Lakini nimefurahi kwamba kwenye kundi hilo kuna mwalimu wa kiume ambaye pia anaonekana kuwa ni mkubwa wa wote. Tumpigie makofi. Jamani, nani kama baba? Hakuna. Sijasikia. Nani kama baba? Hakuna. Nani kama mama? Hakuna. Hii ni dhahiri kwamba jamii ya shule ya Msalato imekamilika. Lakini kwa watoto wetu ambao wametuonesha vipaji mbalimbali, nimependa kauli zenu, mojawapo ikiwa ni shikeni uadilifu, elimu kamateni. Nikiwa kijana mdogo kwenye umri wenu, niliwahi kutamani kukaa meza kuu, na mimi niliwahi kuyatamka maneno kwamba uadilifu shikeni na elimu kamateni, na nadhani wote walioko hapa ni waadilifu na walimkamata elimu, hawakumwacha aende zake. Na hakika ukimkamata elimu ndoto zako zitatimia. Unapomaliza elimu ya msingi, ni dhahiri kwamba umemaliza hatua ya kwanza ambayo huwa ni hatua ngumu kuliko hatua zote. Lakini wahenga waliwahi kutuambia mwanzo mwema huashiria mwisho mwema. Hakika mmeanza vyema, jipigeni makofi wahitimu. Hongereni, hongereni kwa hatua hii, lakini na wazazi hongereni sana, jipigieni makofi wazazi. Unajua wivu unaanzia duniani, na ukiona una wivu kuanzia kwenye ardhi hata mawinguni hufiki. Jipigieni makofi. Unaona wivu hadi unajionea wivu mwenyewe. Lakini nyie vijana ambao mmehitimu leo, wapigieni wazazi wenu makofi. Hakika mmefanya kazi nzuri, mmeshirikiana na walimu vizuri, na mimi kwa niaba yao nawaambia wazazi asanteni sana kwa support. Lakini kwenye maneno yale yale ambayo ndugu zetu mmehusiwa nyie ambao mnahitimu leo hii, kuna jambo mmeambiwa, dunia ni tambara bovu. Kwa bahati mbaya sana tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi, ambapo tusipokuwa makini kuzitamka hadharani na kuzitamka waziwazi tunapoteza ulimwengu wa sasa. Tunalo janga la ushoga ambalo linachukua spidi sana duniani. Tuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanaendekeza uzinzi na wanaendekeza ulevi, wanaendekeza uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi na madawa mengineyo ya kulevya. Hakika wanapotea. Wadogo zenu wamewaambieni, epukeni makundi, simamieni misingi mliopewa ili muweze kuwa viongozi wakubwa wa baadaye na muweze kuisogeza Tanzania na mtengeneze Tanzania ile tunayoitaka kuiona. Walimu wenu wamewaandalia misingi mizuri, wazazi wenu wamewatengea muda na kuwasapoti mwende shule. Hakika msiwakatishe tamaa, bado wanalo tumaini kubwa sana kwenu. Lakini lipo neno ambalo nanyi mmewahusia hawa vijana mnaowaacha nyuma. Nimelipenda sana neno hilo, ilikuwa ni usilikose darasa, na ukilikosa darasa utaukosa ufahamu. Nyie vijana mnaobaki shule, someni sana, msilikose darasa. Wanaposema msilikose darasa, tumieni fursa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewatengea, someni. Wazazi wamewatengeeni nafasi, someni. Maisha yana muujiza. Muujiza unautengeneza wewe mwenyewe. Unaweza ukailaumu jamii na unaweza ukatulaumu sisi kwamba hatukutengea nafasi, lakini kama tulikutengea nafasi, nendeni ukautengeneze muujiza wako, baadaye ukawe hicho unachokitaka.
Ndugu viongozi wa shule na jamii yote iliyokusanyika mahali hapa, niwahakikishie na niwaambie kwamba sanaa ni ajira. Na tumeshiriki sana sisi kama viongozi na sisi kama wazazi kudidimiza vipaji vya watoto. Kwa sababu wewe baba ni mwanasheria, unataka na mtoto awe mwanasheria. Wewe kwa sababu ni daktari, unataka na mtoto awe daktari. Leo nasimama mbele yenu kuambia madaktari wanazaa wasanii pia. Walimu wanaweza kuzaa watu wanaweza kucheza mpira vizuri. Msididimize vipaji vya watoto hawa niliowaona leo. Watoto wanaweza kuzifikia ndoto zao. Nendeni mkawatengee nafasi na muhakikishe mnakuza vipaji vyao. Ni nani alijua kwamba Mbwana Samatta leo angeweza kuwa ni mtu mmoja anayetambulika sana Tanzania? Lakini kipaji chake kimempeleka mbali sana. Na mimi nasimama mbele yenu leo kuambia kwamba ukikuza kipaji cha mtoto, wewe kama mzazi, wewe kama mwalimu, kamwe uzee wako hautakusumbua. Kwa lugha rahisi ni kwamba hautakufa njaa. Endelezeni vipaji vya watoto. Nimeona kuna vijana wanajiita makomando hapa. Nimeona kuna vijana wanaweza kuimba vizuri sana hapa. Nimeona vijana ambao wanaweza kufanya scout vizuri sana hapa. Lakini zaidi ya yote nimewaona waimbaji, watu wanaoweza kugani mashairi, watu wanaoweza kupeleka ushairi na wakaimba kwa ustadi mkubwa na ushairi ukaeleweka na tukajua ni kwamba ni kitu gani wanataka kutuambia kama jamii iliyozunguka mahali hapa. Yote haya yanawezekana kama mzazi utachukua nafasi yako na kama shule itasimama kwenye nafasi yake. Lakini wakati walimu hawa wanasoma risala yao, wameweza kubainisha maeneo mbalimbali ambapo wanahitaji support. Na niwahakikishie kwamba risala yenu imepokelewa vizuri, tumeielewa, tutafanya sehemu yetu, lakini tutaendelea kutaja mahitaji ambayo yanahitajika katika shule ya msingi Msalato. Tutashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba shule hii inasimama. Ili eneo lazima liwe salama. Nimesikia habari za meza, nimesikia habari za kompyuta, nimesikia habari za michezo, nimesikia habari za madawati na mambo kama hayo. Lakini kuna kipengele ambacho kimenigusa sana. Jamani, mimi naomba niwaambie, msinione leo nimevaa suti, ila ukinikuta kwenye maeneo yangu ya utendaji wa kazi, napenda sana kuvaa nguo za michezo. Lakini pamoja na kupenda michezo, kuna jambo moja wameliongea hapa. Nimesikia hivi mna timu ya mpira wa watoto wa kike. Jamani, hiyo timu ipo? Hiyo timu ipo? Ndio. Hiyo sauti inanionyesha walaki. Jamani, naomba kuuliza, shule ya msingi Msalato kuna timu ya wasichana hapo? Ndio. Sasa naomba niseme kwamba kwenye hiyo timu ya watoto wa kike itatoa seti ya jezi, lakini sasa hizi jezi wakivaa wanavalia wapi? Sijaona viwanja hapo.
Vipo.
Kiwanja kipo eh?
Ndio.
Mkishavaa hizo jezi mnacheza nini? Mipira mnayo? Nauliza, mtavaa jezi mtapendeza ndio. Mipira mnayo? Nitatoa na mipira miwili.
Yamepokelewa na shukrani nazipokea, na ninaomba niseme uongozi wa shule hakikisha ndani ya wiki hii inayoanza mje mchukue hizo vifaa, mje mchukue hizo jezi za timu ya mpira wa miguu wa watoto wa kike pamoja na mipira mingine. Na haya mengine tutaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha tunasogeza mbele vipaji vya watoto hawa. Pale shuleni kwetu tuna timu ya watoto wa kike ambayo tunaita Fountain Gate Princess Team. Kwa shindano lililokuwa linaendelea Dar es Salaam na nadhani linaisha Jumamosi hii, hakuna mechi hata moja ambayo tumepoteza. Na kila mechi tunayocheza ni watu wanapigwa 11 mpaka 18. Sasa ni mpira wa miguu. Mnakaribisha kuja kujiunga na ile timu nje, ndio maana tuko Dodoma. Je, vijana mnamaliza, msikubali kwenda shule yoyote. Njooni Fountain Gate. Njooni mkasome pale. Uzuri wa pale, tusipokupata kwenye pre-form 1 tunakukaribisha mwakani uje usome pale form 1. Usipokuja form 1 wewe nenda kasome kwingine unakokwenda, lakini tutakuomba uje pale tukutrain kucheza mpira wa miguu. Tunavyo viwanja vya kimataifa, tunayo michezo ya kila aina. Tumelenga kumfungulia mtoto wa kike na mtoto wa kiume dunia kuwa kile anachokitaka yeye. Nilivyoanza kusema, nimewaambia jambo moja kwamba sanaa na michezo ni ajira. Msipoteze hiyo fursa. Msipoteze, wazazi wenu wamechukua nafasi yao, na nyie fanyeni sehemu yenu. Sisi pale kwetu tuna jambo moja la msingi. Sifa mojawapo ya mtu kujiunga na timu yetu, lazima wanafanya vizuri kwenye taaluma. Na ndio maana tunasema sisi lazima tuwe na maarifa, kwa maana ya elimu, uipate elimu ya dunia uipate. Lakini lazima uwe na hofu ya Mungu. Lakini zaidi ya yote lazima tuhakikishe kipaji ulicho nacho hatukiachi, tunakiendeleza ili baadaye usije ukaleta usumbufu usumbufu huku duniani na kusema jamii iliyokuwepo haikutengenezea mazingira. Nihitimishe kwa kuwahusia jambo moja, wadogo zangu, vijana wangu. Mbele yangu waliosimama hapa na wanaonisikiliza, miongoni mwao kuna viongozi wa Tanzania. Miongoni mwenu wapo mawaziri wakuu, wako maafisa wa elimu, wako madaktari, lakini zaidi ya yote ninawaona maprofesa ndani yenu. Na ninaomba hizo picha mlizopiga leo muhakikishe mnazitunza. Ni pale mzazi wako atakapokuwa anaona umekuwa profesa wa dunia, anasema huyu mtoto alisoma Msalato. Ifanye Msalato kuwa Msalato ya kisasa. Msalato iwe ni shule ambayo inatoa viongozi, iwe ni shule ambayo inawatuma vijana waliostaarabika duniani waende kuubadilisha ulimwengu. Haipendezi sana. Haipendezi sana unapita mtaani unakuta vijana wanavuta bangi. Nao huenda walisoma shule kama hizi. Unakuta vijana walevi, huenda nao walisoma shule kama hizi. Tunawatumeni ninyi duniani mwende mkawaambie kwamba sicho tulichowafundisha sisi. Tuliwafundisha mwende mkayafanye hayo ya kubadilisha ulimwengu na kuwa sehemu nzuri zaidi kuliko ile ambayo tunaiona leo. Acheni makundi, acheni ubisho, kuweni watu wa nidhamu, mcheni Mungu. Kila ufanyalo hakikisha unamtanguliza Mwenyezi Mungu. Hakika naye hatakuacha na wewe utafanikiwa kwenye maisha yako yote. Ili uweze kuhakikisha unaishi maisha mazuri, wale ndugu zangu Waislamu, hakikisha unaishi misingi ya dini ya Uislamu. Wale ndugu zangu wenye kuwa kwenye dini ya Wakristo, hakikisheni unaishi ile misingi ya dini ya Kikristo, lakini zaidi ya yote unazijua amri za Mwenyezi Mungu.
Na amri za Mwenyezi Mungu ziko bayana, zimetaja masuala ya ibada, kumwabudu yeye, zimetaja masuala ya kuabudu kila siku ya kitakatifu. Kama ni Ijumaa, kama ni Jumapili, nenda kaabudu. Kama ni Jumamosi, wewe ni Msabato, nenda kaabudu. Amri hizo hizo na misingi hiyo hiyo imetaja swala la heshima kwa wazazi na kwa watu wote. Imewakatazeni msiseme uongo. Imewakatazeni kutamani mali zisizokuwa za kwenu. Nendeni mkaishi hiyo misingi. Lakini zaidi ya yote mshikeni elimu, msimwache aende zake, maana katika elimu ndimo ulimo uzima wenu. Msipoishika elimu, hakika dunia itakuwa ngumu na itakuwa ni eneo ambalo hutatamani kuishi. Iishi imani ya Mwenyezi Mungu, waheshimu watu wote huko mnakokwenda. Zaidi ya yote waheshimuni wazazi wenu, na mkiyafanya hayo, hakika mahali hapa patakuwa ni pazuri, na wewe maisha yako yatakuwa ni mazuri kwa siku zote ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia kuishi hapa duniani. Nisichukue muda wenu mwingi. Nitaondoka eneo hili, lakini ninayo mengi ambayo nimejifunza. Mwalimu mkuu na mwenyekiti wa kamati ya shule, na wahakikishieni naenda kukopi na kupaste. Mimi ninapenda sana jambo zuri nalichukua. Jambo zuri nalichukua. Walimu siwaoni, lakini nadhani mnanisikia. Hongereni sana sana sana. Mlionifundisha nimeyaelewa na ninaenda kuyatekeleza, naenda kuyafanyia kazi. Kwa wale ambao mtakuja kujiunga na sisi, mnaenda kukutana na Msalato nyingine. Mlioyaacha huku mtayakuta kule, kwa sababu ni mema, na jambo jema lazima tulichukue. Baada ya kusema hayo mengi, siwezi kuleta machache katika undani wake. Naomba nihitimishe kwa kuwatakia maisha mema, kuwatakia mtihani mwema. Kwenye mtihani hakuna muujiza. Yaani wewe kama ulikuwa unajifunza pai mara kipenyo, pai d ni ile ile. Kama ulijifunza photosynthesis ni ile ile, hakuna kilichobadilika. Kama umejifunza aina za maneno kama mlivyosema, kielezi ni kile kile, hakuna kilichobadilika. Zitumieni siku zilizobaki vizuri. Hakuna muujiza duniani. Lakini mtu yeyote ambaye aliwahi kuweka bidii kwenye maisha yake kamwe hajawahi kufeli. Na mimi ninapoona nyuso hizi, ninajua mnaenda kufanya makubwa. Fanyeni makubwa, Msalato isikike kwa kishindo. Fanyeni makubwa, kata hii isikike kwa kishindo. Fanyeni makubwa, Dodoma jiji isikike kwa kishindo. Lakini zaidi ya yote, fanyeni makubwa, Tanzania ijivunie uzao wenu. Tunawategemea sana. Mama zenu wanazeeka, wanaondoka. Walimu wenu wanaondoka. Tunataka walimu kutoka kwenu. Wale madaktari Dodoma General wanaondoka wale. Makandarasi wanaotengeneza barabara hizi wanaondoka. Tunataka makandarasi kutoka ndani yenu. Tunataka madaktari kutoka kwenu. Tunahitaji walimu wa vyuo vikuu, tunahitaji walimu wa michezo kutoka kwenu. Lakini zaidi ya yote tunataka mashehe na wachungaji kutoka miongoni mwenu. Mwendeni mkayaishi hayo, mwendeni mkayatekeleze. Maneno haya mkiyabeba mkayaweka mioyoni mwenu, hakika hamtapungukiwa kwenye maisha yenu. Nawapa tekniki ya mwisho ya kufanya mtihani ili mfanye vizuri. Mwalimu wa taaluma yuko wapi? Njoo sogea huku na walimu wako wanaofundisha madarasa, niwape tekniki ya kufaulu sasa. Wanaofundisha hawa vijana hao. Fanya haraka kidogo. Kama hawapo utawafikishia ujumbe. Mwalimu Safiri, unafundisha somo gani? Jamani, Mwalimu Safiri anawafundisheni somo la Kiingereza, si ndio? Ndio. Mnamuelewa? Ndio. Mlimuelewa? Ndio. Sasa fanyeni hivi. Ukiingia kwenye mtihani wa somo la Kiingereza, Usimkumbuke Mwalimu Sara, ukimkumbuka umefeli. Labda kama anakufundisha hilo somo. Ukiingia kwenye mtihani wa Kiingereza, ivute sura ya mwalimu wa Kiingereza, ishi nayo kwenye meza yako, ikumbuke sura yake, likumbuke tabasamu lake, kumbuka macho yake wakati anatoa msisitizo, utapata 50 ya 50.